Karibu sana mpenzi mtazamaji wangu katika chaneli hii, na kama ndio mara kwanza kuingia, tafadhali sana usisahau kusubscribe ili wa kwanza kunufaika na video zetu mbalimbali ambazo zinatolewa katika chaneli hii. Lakini pia usisahau kushare ili na watu wengi zaidi waweze kunufaika. Lakini pia like na kucomment. Kitendo cha comment kinatusaidia kuweza kuimarisha video hizi, kuweza kuziboresha video hizi pamoja na mada mbalimbali ambazo zinatolewa. Karibu sana. Na leo mpenzi mtazamaji wangu ni kwamba tutazungumza ama nitashare na wewe mambo kadhaa hivi, mambo manne ambayo unapaswa kutoyafanya katika mazingira ya kazi yoyote popote pale ulipo, kwamba uwe upo kwenye sekta binafsi ama uwe serikalini, maadam tu ni mazingira ya kazi, kwamba unapaswa kuyaepuka ama kutoyafanya. Na unapaswa kutoyafanya ni kwa sababu mambo haya yana athari kwako, lakini yana athari pia kwa watu ambao wanakuzunguka katika mazingira yako ya kazi. Sasa jambo la kwanza ni kwamba unapokuwa katika mazingira ya kazi ni kwamba jitahidi sana kutochanganya masuala yako ya kazi na masuala ya kifamilia. Hapa inakusudiwa kwamba zile hisia zako za kinyumbani, hisia zako za kinyumbani ama masuala ya kinyumbani ama ya mtaani, manake yaache huko ulipotoka unapofika ofisini, manake kuwa katika mazingira ya kiofisi zaidi. Yaliyotokea mtaani, yaliyotokea kwenye familia yako, na hasa kama yametokea mambo mabaya hivi ambayo yamekuathiri labda akili yako, saikolojia yako, aidha umegombana na mkeo, umegombana na mumeo, umegombana na rafiki yako mtaani, mtaani kimetokea kitu gani, jaribu sana kuepuka. Unapofika ofisini, zile hisia zako achana nazo, jali masuala ya kazi. Wewe kama ni bosi, isifikie mahali masuala yako, athari zako za mtaani na za kifamilia ukawaathiri subordinates wako, ukaathiri wafanyakazi wako wa chini. Ikafika mahali unakuwa mkali, unakuwa unafanya yani huwaongozi vizuri, ama unafanya mambo ambayo yanawaathiri tu kwa sababu ya athari ambazo zimekuathiri wewe huko ulipotoka. Lakini inawezekana wewe ukawa ni mfanyakazi wa kawaida, unakuwa mkorofi kwa wafanyakazi wenzako, unakuwa pia mkali pengine kwa wafanyakazi wenzako, au sometimes hata bosi pia unamletea ukali kwa sababu tu ya hasira zako ya huko ulikotoka. Kwa ufupi hapa ni kuacha masuala ya kifamilia ama masuala mtaani unapofika katika mazingira ya ofisini. Yale masuala yaache ulipotoka. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa kuliepuka ama kutolifanya ni kwamba acha kuwa ni mtu mwenye kulalamika lalamika sana katika mazingira ya kazi, kwa sababu kule kulalamika sana kuna kufanya, yani hakuna mtu ambaye anapenda mtu mwenye kulalamika lalamika sana, aidha wewe ni bosi ama wafanyakazi wenzako. Hakuna mtu anayependa kuona mtu tangu asubuhi, yani wewe mwanzo mwisho, kuanzia asubuhi siku ya kazi inaanza mpaka inaisha mchana ama jioni, wewe unalalamika tu, mara hiki sio akiendi, hiki sio hakuna vitendea kazi, sio nani kafanya nini, hii sio kazi ngumu, hii kazi siwezi. Yani wewe ni kulalamika tu. Sasa mazingira kama hayo ni kwamba hayamfurahishi mtu yeyote, hayamfurahishi bosi wala hayawafurahishi wafanyakazi wenzako. Kwa jitahidi kuwa ni mtu mwenye kutoa suluhisho la matatizo, lakini si tu kulalamika wewe kila siku. Lakini jambo la tatu, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba unapokuwa katika mazingira ya kazi na ikatokea mazingira labda unaongea na simu, hasa simu za kibinafsi, hususan simu za kibinafsi, epuka kuongea masuala yako ya kibinafsi katika simu mbele ya wafanyakazi wenzako, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kusikia nyumbani kwako kumetokea nini, nani kafanya nini, sijui mtaani ulifanya nini, weekend iliendaje, story za namna hiyo kwenye simu mbele ya wenzako ni kwamba ni kitu ambacho hakivutii, ni kitu ambacho hakipendezi, kinaweza kuwa ni kero kwa watu wengine. Kwa hiyo ikitokea labda kuna ulazima wote wa kuongea na simu binafsi, kama ni simu ya kiofisi that is not a problem, lakini kama ni masuala ya kibinafsi unataka kuongea, manake toka basi faragha, nenda nje kidogo hivi uzungumze, alafu then urudi uendelee na kazi. Wakati mwingine unakuta haya mambo mtu labda hata na mteja pale yuko anamhudumia, yani unaacha kumhudumia mteja, wewe unaongea na simu. Na wakati mwingine simu zenyewe ni story tu, wala hakuna hata simu kusema labda umpata simu ya ghafla ambayo ni ya labda pengine taarifa mbaya za msiba na vitu kama hivyo. Unakuta ni story tu, unapiga piga story za nani, na rafiki zako na jamaa zako huko mtaani ama masuala yako ya kifamilia huko. Sasa imagine huyo mteja atakuonaje wewe binafsi, lakini ataionaje hiyo taasisi, kiwanda ama ofisi ama kampuni ambayo unaifanyia kazi? Maanake unachafua ile taswira.
Lakini jambo la mwisho, mpenzi mtazamaji wangu, lakini sio mwisho kwa umuhimu, ni kwamba usimfanye mfanyakazi mwenzako katika mazingira ya kazi kuwa ni rafiki yako kama best friend hivi. Unaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini in future linaweza kuja kukuletea shida. Kwa sababu kumbuka tu ni kwamba huyu mtu mmekutanishwa, mwenzako huyu mmekutanishwa katika mazingira ya kazi tu. Wewe umetoka ulipotoka huko na yeye katoka alipotoka, mkakutanishwa na mazingira ya kazi. Kwa hiyo ni kazi yule, ni mfanyakazi mwenzako, sio rafiki yako. Kwa ikifikia mahali ukamfanya rafiki yako, hasa rafiki anakusudiwa hapa sio kwamba watu wasiwe marafiki nsachi, kwa sababu watu wanazidi kuwa karibu, wakati mwingine urafiki unaweza ukatengenezeka, lakini hapa inakusudiwa kwamba uwe na best friend ambao wakumwambia mambo yako kila kitu. Yaani kila mambo yako unamwambia, masuala yako ya ofisi yote unamueleza, siri zako nyingi unampa. Huwezi jua nani ni nani katika ofisi. Watu wako tofauti tofauti maofisini huko. Kwa leo mtu ambaye unamwamini leo unamfanya rafiki yako, kesho kutwa ni kwamba anaweza kuja kugeuka, anaweza kuja kufanyia mambo ambayo yakakuharibia kazi yako. Au kwa mfano wewe ni bosi, una rafiki yako labda subordinate ambayo ni umemfanya best friend hivi, alafu inafika mahali wakati mwingine unataka kufanya maamuzi magumu dhidi yake. Utafanya uwezaje kufanya maamuzi dhidi yake kwa mtu ambaye ni rafiki yako karibu sana? Kwa sababu sometimes tunaona binadamu inaweza kukuletea ugumu fulani fulani. Kwa hiyo jitahidi sana kuepuka kuwafanya watu ama wafanyakazi wenzako kuwa ni marafiki wa karibu sana, kwa sababu si vyema sana, haipendezi, lakini mwisho wa siku itaweza kuja kuletea athari wewe mwenyewe. Kwa hiyo karibu sana mpenzi mtazamaji wangu, na kwa leo tunaishia hapa.